ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العلي العظيم. أيها المشاهدون الكرام، ndugu zangu wapenzi watizamaji, nichukue fursa hii adhim, nichukue fursa hii pekee kwanza kabisa kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sambamba na hilo, naomba leo tuitembelee kamera ya Quran Al-Karim ndani ya Suratu Baqara. Mwenyezi Mungu anasema hivi: wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali ila akhir al-ayati al-karima. Tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Wau ni harfu tawqid, lam ni harfu tawqid, wala na nuni ni harfu tawqid. Tawqidatun athqalu min aljibal. Wau ni wau alqasam, ni kiapo Mwenyezi Mungu anaapa, wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni na mitihani. Ni qadhaya ya ibtilaya. Mwenyezi Mungu akizungumza jambo wala hana haja ya kutuapia. Akisema Mwenyezi Mungu ni sadaqa, ni kweli. Idha qala Allahu sadaqa, atakapozungumza Mwenyezi Mungu ameongea ukweli. Waman asdaqu minallahi qila. Mtume anasema fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mazungumzo ya sawa, mazungumzo ya kweli ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu, Mimi na wewe tunaweza Sheikh Omar tukaapizana kwamba hebu niapie Mungu niamini, lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya kuapishwa, lakini anaapa. Na Mwenyezi Mungu ana haja gani kutuongelea sisi mpaka ape? Wallahi wa billahi wa tallah. Ulama wasema liwaqida almas'ala, liwaqida almas'ala ni kwa ajili ya kutilia msisitizo yale majambo. Na yeye huwa haapi na vitu vidogo ukaambia ni vitu sahali. Mara nyingi akiapa huapa na mambo makubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhamau, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Hapa Mwenyezi Mungu anaapia inshu ya ibtilaya, majaribio na mitihani. Wala nabiluwannakum, hakika tutakupeni mitihani. Alafu akasema bishaiin, Allah, mitihani yenyewe bishaiin, kwa kitu chochote kidogo kidogo tu. Yani shaiin ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo unakuta mitihani ambayo si tunapewa labda inatokamana na pombe zinazonywewa hewani wazi wazi, zinaa zinazoendaenda. Sio kwamba tunapewa mitihani kwa kila jambo tunalolitenda. Tungekuwa tunapewa mitihani kwa kila issue inayoendelea, basi tusingebaki salama wote, tungekuwa tushakufa kwa mabalaa. Na kwa nini atupe mitihani? Anatupenda. Dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, umedhihiri uchafu, maovu bara na baharini kwa yale watu wanaoyatenda. Sasa linudhiqa ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, nasi tutawatia dhiki, tutawapa mitihani katika baadhi alladhi amilu, sio yote, baadhi ya yale ambayo wameyatenda, pengine wakarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwakumbusha kuwapa zilzala walfitan walmihan, kwa kuwapa kidogo majaribio, usr, mambo mazito. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi. Usione balaa ukasema mwaka wangu, usema Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi, basi anakupa radhi zake kwa hicho kuridhia qadar, unakwenda peponi. Waman sukhita falahu sukhutu, atakayekuwa na nongwa akakasirika akasonya, na Mungu atamkasirikia. Unamkuta mtu anajikwaa tu, hutukana tena tusi zito la nguoni, mambo gani haya? Lakini angekuwa muumini wa sawa, hapo hapo angeistaghfir kwamba Mwenyezi Mungu, kwa mtihani huu niondoshee mazito yangu. Kwa hiyo tutakupeni mitihani kwa chochote, minal khawfi waljui, kutokamana na hofu na njaa, wa naqasin minal amwali, na kupungukiwa au kufirisika kwa mali, wal anfusi, na vifo vikakithiri, wathamarat, na matunda kukauka mashambani, wabashiri sabirin, lakini wapeni habari njema wavumilivu wenye subira. Imetajwa mtihani wa hofu, Sheikh Omar, kwa sababu ndo kimetajwa mwanzo. Hofu ni kubwa kuliko njaa, kuliko kufiwa, kuliko kupotelewa na matunda. Hofu ni katika mitihani mikubwa sana. Angalia hofu ikitanda katika mushtama, katika society, kila mmoja akiinama chini akiangalia mbele, itakuwaje siku hizo? Inaingia hofu ndani ya moyo wake, hofu. Na mtu anaweza akafanya mambo mengine ya balaa kwa sababu ya kujisalimisha na ile hofu tu basi. Sawa, eh? Hofu. Lakini wenye subira watapata pepo. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, wakipatwa na mambo yote ambayo si mazuri, wao hawaendi mashariki wala magharibi, husema inna lillah, sisi ni wa Allah, sisi ni kwa ajili yake, wa inna ilaihi, na yeye huko kwake, rajiun, ndo nyumbani tutarudi.
One day yes, maisha haya ni fatara basita, mpepeso tu wa majicho huu, tutaondoka tutaenda huku. Kwa hiyo watu itakiwa wawe na nini? Na subira. Watu wawe na subira. Sasa leo ili mtu aonekane ni msubirifu, hushabihishwa subira yake na Nabii Allahi Ayub, kuwa kama Ayubu. Au mtu akiugua sana hupewa jina la Nabii Allahi Ayubu. Hata mimi na rafiki yangu mmoja, mcheza ngumi kung fu, rafiki yangu aliugua sana mpaka alipata ulemavu wa jicho. Yeye ni Mkristo, akaitwa Ayubu. Mpaka leo hili jina la Ayub limekuwa halina minhaj. Mkristo anaitwa Ayubu, Muislamu anaitwa Ayubu, kumaanisha huyu kaumwa sana, mpeni jina awe Ayubu. Na yeye nilimwambia vipi? Ambia unaona ili jicho langu limekufa, niliugua sana mimi mpaka jina langu la asili likahamishwa, nikaambiwa niite Ayubu. Kwa hiyo jamii ikitaka ikuambie Sheikh Omar uwe na subira, hukuambia uwe kama Ayubu. Kwa hiyo jamii imeamini Nabii Allah Ayubu alikulia mateso mateso, alikulia mgonjwa mgonjwa, mwenye matatizo. Haikuwa hivyo. Si unaona hata katika mukaddima alioanza wanachuoni walimsifu Mtume asema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Haruna wa azmata Suleimana wa iqdama Dauda wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Wanasema na subira Ayub. Sasa leo katika darsa yetu tutizame ramani au kamera ya Qur'ani ambayo iko katika suratu Swad pamoja na suratu Anbiya, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsimulia mja huyu. Mbele yangu niko na atamr, niko na tende mbele yangu, lakini pia niko na kiriba cha maji. Lakini hii an-nakhl, hii tende hii itakutana simulizi yetu mbeleni na kisa cha Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Nabii Ayubu, historia inakataa hakuwa mgonjwa mgonjwa, wala hakuwa mtu wa balaa balaa. Wanasema kana sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri, afya. Kana sahiha aljismi dhu malin kathira laulad kathira lasdiqa. Mambo manne haya ukipewa upewe nini? Wanasema Nabii Allah Ayub kana dhu malin, alikuwa businessman. Dha malin ghani, kana ghaniyan, ghaniyun, alikuwa ni tajiri. Kana ghaniyun, alikuwa businessman. Wa kana sahiha aljismi, na alikuwa na afya tele. Kathira laulad, alikuwa na watoto 14, alikuwa na watoto 14, watoto 7 wa kike, watoto 7 wa kiume. Halafu pia kathira lasdiqa, alikuwa na marafiki, alikuwa na marafiki. Alhasiri kana mutanaiman, alikuwa ni mtu na wasaa wake. Ilikuwa ukipita ukiona ngamia wamenenepa, wana nundu kubwa, ukiuliza ngamia wale 50 wanani wale ngamia? Mbele alhasiri mifugo hii ya Nabii Allahi Ayub. Ukikuta majumba, mashamba yalionawiri vizuri, wasema haya mashamba ya nani haya? Ambia haya ya mzee Ayuba. Ukikuta watoto wenye afya wasomi, ukiuliza liman haula, hawa watu wa nani hawa? Watoto wa nani? Ambia watoto wa mzee Ayub. Kana mutanaima, alikuwa na afya, alikuwa ameoa na mke zaidi ya mmoja, akipendeza, yatalala min nur, miji smile, akitabasamu unapenda muda wote, uso umemcha, mumbasitul wajhi mubtasimun, muda wote sura yake inacheka, mwenye kutabasamu, athari ya neema, perfume yake, nguo ya lahu min bayadhil asnan, Alivyokuwa na meno mazuri, alivyokuwa na nguo nyeupe, ukijani wa nywele zake, alikuwa akipendeza, anavutia Nabii Allah Ayub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ibtilaya kama alivyosema, wala nabluwannakum ibtilaya wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin wala nabluwa akhbarakum. Lazima tumjue mujahidi ni nani. Wanasema ulama, mtihani wa mwanzo ulioanza kumpata, fabtala Allahu fi malihi kana yafnaa shay'an fa shay'an, kama tulivyoona wanaqsim min al-amwali. Mwenyezi Mungu akaanza kumpa mtihani katika zile mali zake, zile mali zikaanza kupata mitihani. Ana mashamba ambayo yashawiva, itakiwa yakavunwe, yameingia moto yote, yameteketea, hasara kubwa. Kuku akiumwa kideli mpaka asubuhi, kuku wote wamepata ugonjwa wa kideri, wote wamekufa. Mara ngamia wanaharisha, sijui wamekula sumu gani, mpaka asubuhi zizi zima atoki hata mmoja. Kana yafnaa shay'an fa shay, akawa anapuputikiwa na mali. Huu si mtihani mdogo huu, utarukwa na akili, kwa sababu ukiwa na mali kuna baadhi ya maisha unajua umaskini sio mtihani sana kama kufirisika. Kufirisika ni mtihani. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu hakutaja umaskini, asema wanaqasim min al-amwali, kufirisika. Kufirisika ni mtihani mkubwa kuliko umaskini, kwa sababu ukiwa maskini ushazoea maisha ya kimaskini. Unajua utapanda daladala Buguruni, utaenda Kariakoo. Lakini sasa ukishakuwa tajiri, ukifirisika, kuna baadhi ya vitu ushajiwekea vina change. Ushajiwekea kuendesha gari, huendeshi, unaendeshwa. Hivi sasa si kuendeshwa, hata hilo gari lenyewe huna. Na utajiri una mambo yake. Utajiri mara nyingine ukija unakuta mtu tayari ashakuwa na sukari, anachagua vyakula, wanasema ni ugonjwa wa pesa. Hivi sasa ukiwa maskini na kisukari hicho, si utaondoka mbele wewe? Hatari kubwa sana, hatari kubwa. Sasa akaanza kufirisika Nabii Allah Ayub, akawa sifrul yadain, hana kitu mikononi. Mtu mwenye neema zake, mtu mwenye neema zake. Baada ya ibtilaya ya mali, baada ya ibtilaya ya mali, fabtala Allahu fi auladihi, fabtala Allahu fi auladihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa watoto. Wale watoto wake wakaanza kufa, wahidan baada al-akhar, mmoja baada ya mwingine. Watoto wanne watano wanacheza, ukuta wote ukadondokea wakafa. Kesho mwingine kashikwa na homa, fajatan kaondoka. Wanasema ndani ya siku nne, leo kesho, kesho kutwa, mtondogoo tahamaka Nabii Allah Ayub, mata auladuhum ajmaa, watoto wake wote wakaondoka ndani hata wiki haikufika. Huu ni mtihani mdogo huu, kadhia kubwa hii. Hebu msome Nabii Allah Ayub alayhi salam. Nabii Allah Yaqub alipotelewa na mtoto mmoja Sayyidina Yusuf, wala haukuja wahai kwamba Yusuf kafa, ila ghaibu imekuwa refu sana, hapati information yoyote. Alilia kwa sababu ya mtoto wake mmoja Yusuf, hata byadhat ainahu, mpaka akawa kipofu, ile huzni ya mzee Yaqub, mpaka akawa kipofu kwa kumlilia mtoto wake mmoja. Leo Nabii Allah Ayubu, ndugu yangu mtizamaji na msikilizaji, anaondokewa na watoto wote 14. Ufikiri huzuni yake itakuwa kiasi gani? Ni mtihani mkubwa. Halishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasaran ba'da mauti auladihi? Lam yakun mukhtasaran ba'da mauti auladihi. Kisha ikawaje?
Ilikoma hapo kufiliwa na watoto, uliendelea mtihani. Farraqa asdiqa, farraqa asdiqai. Nasikia Sheikh Abdallah, marafiki wakaanza kumkimbia, hana kitu. Marafiki wakamkimbia. Ndio yule mmoja asema fa idha kunta fi ni'ma faraaha. Mmoja asema fa idha qalla mali falaisa man yusahibuni, nikiwa sina kitu sina hata mtu wa kuandamana naye. Wa idha jamii mali kullu nnasi adani khillani, nikiwa na hela kila mmoja ananiambia mimi na rafiki yake, lakini nikiwa sina kitu basi watu wote kila mmoja, shehe, nitakuja baadaye, usinitafute sana, nitakuja nishakwambia. Urafiki tena umeisha. Anasema huyu rafiki yangu huyu, idha laqitu mahu, nikikutana naye, qalbuhu ka Abubakar ni Siddiq, moyo wake utafikiri Abubakar ananichekea, lakini nikimpa mgongo tu kwa sababu nishafilisika, qalbuhu ka Aba Jahal, moyo wake unakuwa kama Abu Jahal. As-Siddiq mal fahal laka min mali, rafiki yangu yeye anataka mali tu, una nini? Huna hata wafaa. Farraqa asdiqa, wale marafiki zake wote wakamkimbia. Ndio ujue maana ya kukosa hii, ujue maana ya, ndio maana Imamu rahimahullah, Imamu Shafi asema ishi humu duniani ukijua yaumun laka wa yaumun alaika, siku moja yako bwana, siku nyingine si yako. Faidha kana laka, ikiwa Sheikh Omar ni siku yako, dunia imekupa uso, imekuchekea, fala tabtar, usiwe na kiburi, usiwe na jeuri, usijione. Wa idha kana alaika, ikiwa sio siku yako, mambo magumu, fala tatjar, usikate tamaa, bali wasema idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas. Idha jaddat alaika dunya, dunia ikikuendea vizuri, fajud biha ala nnas, ifanye iwe nzuri kwa wenzio. Waalam, elewa, Mwenyezi Mungu atakurehemu, annaha taqallabu, ina tabia ya kugeuka dunia. Leo umeikamata, kesho umeikosa. Fala tabtar, ishi na watu vizuri sana. Farraqa asdiqa, marafiki wakamkimbia Nabii Ayub, na wanamsema sasa, wewe ulikuwa ushauriki kichwa ngumu mzee, yani mambo yako utemi utemi, unaona papofikia sasa, makamasi anakutoka, huu mwaka wako huu mwaka wako, watoto wako wapi? Kisha waua labda watoto wake, mali ziko wapi? Hana kitu. Ponda mali bwana, huna hata akili, ushauriki, ungetusikiliza na sisi. Yani hao ni wale best men, best friend, marafiki wale, na ukipata kidogo tu wanarudi tena, hawana haya. Hatari sana. Thumma madha, kisha baada ya mtihani huo uliendeleaje? Fabtala Allahu fi jismihi ay fi badanihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani Nabii Allah Ayub katika maradhi ya mwili wake, akapigwa na homa, akapigwa na maradhi, hata la yastati' an yaquma, mpaka ile kusimama hawezi. Ule mwili angalau ulikuwa unaenda kutafuta shilingi 2, hawezi. Maradhi akamtupa kitandani, yeye na kitandani. Aliugua sana mpaka akapata maradhi yanaitwa jodar. Ni maradhi ya ngozi haya, ni maradhi ambayo alhasir yalimpata Nabii Allah Ayub mpaka zile kucha zake zinapasuka, kunabakia vidonda, nywele zinanyonyoka, anapokaa akiamka anaacha harufu na manyama, mpaka akawa anatoa harufu maskini, mpaka watu wa mji wakasema, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa naye Ayubu, basi mwacheni aishi hapa hapa senta, lakini kama hamtaki Mtoeni mkamjengee kibanda huko jalalani, kwa sababu jalalani dampo kuna harufu, huko ndo sehemu zake. Basi unavyoona nabii wa Allah akabebwa akaenda kutupiwa jalalani pale. Huu ni mtihani mwingine wa kutengwa huu. Unajua mtu anaweza akatengwa katika jamii kutokamana na vituko vyake na wala hata hajali, lakini mtu mwenye akili timamu, wananikwepa, wananitenga tena kwa ajili ya maradhi, hii inauma na maumivu. Mtizame Sayyidina Rabia, Murara, Hilali kina Hilali na Ka'b bin Malik, Murara na Hilali al-Amiri na Ka'b bin Malik katika Ghazwat Tabuk. Hawa walipata mtihani tu wa kutengwa. Ka'b bin Malik anasema wallahi hatta tanakartu li al-ard bima rahubat, mpaka nilisema hii nchi ya Madina sio ile ninayoijua mimi, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoka na mimi wahia usra, nilifanya uzito sikwenda kujoin pamoja na kundi la Waislamu. Basi siku hizo nikasema Mtume akija nitamdanganya danganya kidogo atanielewa. Nikasikia Mtume fahuwa fil masjid, amekaa msikitini na askari wake. Nikaenda, nilipofika nikamwambia asalamu alaika ya Rasulullah, amani iwe juu yako ya Rasulullah. Anasema fatabassama tabassuma almudghab, Mtume akatoa tabasamu la mtu mwenye hasira sana, akanaambia ya Ka'b bin Malik ta'al ma khallafak, sogea hapa. Fajitu amshi, nikawa naenda natetemeka, kwa sababu nilikuwa najua tu tutagombana. Sasa nilivyomuona Mtume alivyoondoka, wastainu li ahli, nilitaka msaada juu ya waifu na watoto wangu wanipe rai ya uongo ili akija Mtume nimdanganye kidogo. Wakanambia akija mwambie uliumwa, kwa sababu nilikuwa najua tu hatopenda nikimwambia sijaenda vitani. Kwa hiyo nikamwambia haya zauja, hebu niambie nisemeje akija mdanganye hivi, nawe mwanangu wa mwisho. Anasema nilivyosikia kaingia msikitini, zaha anni albatil, ule uongo wote nilohifadhi nikasahau ile hofu, nikasema hapa hakuna cha kuniokoa. Fa ajma'tu bisidq, nikasema hapa ni kusema ukweli tu. Kabla sijafika, fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, wakaja wanafiki kama watu 83 na ziada, wakamwanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu zilikuwa uchi, yani nyumbani kwetu kulikuwa hakuna mtu wa kumwacha. Mtume sema inshallah, inshallah, inshallah. Ya Rasulullah, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, mimi mashamba na watoto na kazi nilibanwa, niombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Mtume basi basi basi, inshallah, inshallah. Hawa ni wanafiki, Mtume aliwaachia mambo yao na Mungu anawajua. Sasa mimi nilipofika akanambia kwa nini hukuja? Nikamwambia ya Rasulullah, in haddathtuka alyawma hadithan kadhiban tardha alayya, nikiamua kukudanganya wewe utaridhika sana. Faqad utitu jadalan, mimi ni mshairi, mimi ni msanii, najua ile mikwato nikikuchanganya utaamini, najua kuzungumza. La yushikanna Allah sayuskhitan, lakini Mwenyezi Mungu hatoniacha salama kukuridhisha wewe uongo. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan, kama nitakwambia maneno ya sawa, ukweli ni huu, tajidu alayya, utaniridhia, urafiki utaendelea, lakini Mwenyezi Mungu naye atanirehemu. Ma kuntu bi'udhur, nafsi ilinichukua, sikuwa na udhur, lakini ulivyoondoka sikuwa na raha, sikuwa na amani, nilikosa usingizi mpaka nikasema ya riti ningekufuata. Hayo ndo maneno yangu, naomba hukumu yangu. Mtume akageukia masahaba akaambia, jamani, amma hadha faqad sadaqa, jamani Kabu kaongea kweli, Lakini lawama kubwa, kosa kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hatta yaqdi Allahu fik. Stand up, go out. Naam ya Rasulullah, ondoka. Ya Rasulullah, ondoka. Mimi au mwingine anajitizama Kaab. Kum hatta yaqdi Allahu fik wala nukallimuk. Jambo baya, nenda, hatuongei na wewe tena mpaka Mungu atuambie tuongee na wewe, sawa eh? Asema la haula wala quwwata illa billah. Watu wote wakakatazwa marufuku kuongea na Kaabu bin Malik. Akatoka analia, siamini, kanifukuza, nimeambiwa niondoke, watu wametoka bwana, tayari washambadilikia. Wakaja watu katika Banu Salima, fuko langu, wakamwambia wallahi kama adhnabta dhanban qabla hadha, hujai kutenda dhambi kama hii wewe, umefanya jambo kubwa sana, lakini laqad ajasta, hivi wewe umeshindwa kuleta udhur, kuitetea nafsi yako kama vile walivyojitetea wale wanafiki. Faqad kana yakfika istighfar Rasulullah, ile istighfari ya mtume kuwaombea wanafiki, na wewe ungeingia humo humo. Wallahi ma zala yuannibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kurudi kwenda kuidanganyia nafsi yangu. Hapa hapa hapa. Hal laqiya ma'iya ahadun, je, kuna mtu yoyote amepatwa na mtihani kama huu? Ambia laqiya ma'aka rajulan, wako wazee wawili wamepatwa na balaa hili. Wakila huma, na wenyewe wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Akasema man huma, hemu nitajieni. Akatajiwa mzee Hilal na Rabia. Asema nilivyotajiwa annahuma uswa shahida albadri, hao bwana nilivyotajiwa ni watu wakubwa, ni watu wa kuigwa, na tena heshima yao wanaingia katika wale 300 na kidogo waliopigana vita vya Badr, majina yao yako mbinguni. Nikasema la haula. Basi nikawa napita sokoni, la yukallimuni ahad, hata mtu mmoja kuniambia za asubuhi hakuna, metengwa hapo. Wenzangu walikuwa wazee sana, sakana fi buyutihima yabkian, walikaa majumbani mwao wanalia tu. Mimi nilikuwa ajladahum, ni kijana mwenye nguvu kati yao. Kwa hiyo nikawa naenda kuishuhudia jamaa. Nikifika namsalimia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah. Kimya, haniitikii Mtume. Basi namsalimia, afu natizama midomo yake, afu nasema hal taharriki shafataihi biraddi alayya salamu amla, japo midomo imetingishika kunijibu salamu yangu, kimya. Mpaka sasa sikubali, kanitenga kweli? Mtume ni mlaini. Nasogea karibu naye nasali, nikimwona nasali hapa na mimi nafika, bismillahirrahmanirrahim. Alafu usarikuhu nadhar, namtizama kwa kuibia sarq, namuibia hivi, tukutane tu macho. Faidha huwa a'radha alayya, akikutana macho na mimi anageuza uso huko, ngaza mtume yuko serious, kakasirika, hataki hata kunitizama. Rafiki yangu mmoja Abu Katada nyumbani kwake anashughulika na kilimo cha shamba, nikapanda ukuta wake nimsalimie, nimwambie, make tumeshibana, nimwambie hebu niambie huko naambiwaje huko mimi, kikao kinazungumziaje sisi. Nilivyoenda nyumbani kwa swaibu yangu huyu wa siku nyingi tumeshibana, nikamwona shughuli zake, niko kwake, ambia salamu alaikum ya habibi Aba Katada. Nikasikia kimya, nikasema hajasikia, acha niongeze sauti, asalamu alaikum, kimya. Ya akhi, salamu alaikum, kimya. Wallahi ma radda alayya salam, hajanijibu salamu. Nikamwambia afala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, hivi kwani wewe hujui mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume? Ni mtihani umetukuta, hujui hilo kwamba mimi sio mnafiki? Hajanijibu, akakasirika, akaondoka, akasema tu neno moja na hajanijibu, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba tushatengwa mimi. Famadha 40 laila, mpaka zikafika siku 40 ila 50, kuelekea siku 50, ishtanaba, watu wamejiepusha na sisi. Mimi nikawa na huzuni kubwa. Ilipofika siku ya 40, Akaja farisa, mpanda farasi. Alivyokuja mpanda farasi, nikasema hapa kuna ujumbe. Alipofika kwangu hakuna hata salamu. Akanaambia, Ka'b bin Malik, rabbaik, i'tazil imra'atak, i'tazil imra'atak, jitenge na mkeo. Hata sijafahamu vizuri, nikauliza utalliquha au madha afal, nimpe talaka kabisa au nifanyeje? Tena akaniambia si kwa usahali, la taqrabaha, alokuambia umwache nani? Hakuna kugusana naye. Ikawa balaa inazidi, hata yule anayeniliwaza kidogo nimeambiwa nijitenge naye. La haula wala quwwata. Na wale wenzangu wawili wakaenda kuambiwa hivyo hivyo wajitenge na wake zao. Mkewe Hilali al-Amiri akaenda kwa Mtume asema, ya Rasula, inna Hilal shaykhun kabir, huyu Hilali ni mzee sana, kikongwe huyu mzee, nikimwacha hana kumhudumia afa huyu, hata kikombe cha uji hawezi kujipikia. Nipe ruksa Mtume nimhudumie. Mtume ambia sawa, bal la taqrabaha, usisogee naye kufanya starehe yoyote naye. Akasema yeye mwenyewe ni kikongwe, hata hayo mambo hayawezekani tena. Akapewa ruhusa. Dada zangu wakanifuata mimi Ka'b bin Malik, wasema angalia, mke wa Hilali kaombewa na Mtume kakubali, basi na wewe nenda mke wako ukamwombea, atakubaliwa, mtaendelea kukaa. Akasema usijaribu, wale wazee, mimi kijana, ufikiri nitaambiwa nini hapa kwenyewe? Hata huyo mjumbe hajanipa hata salamu, sitaki kuyachokoza. Mke wangu, chukua virago, nenda kwenu, nenda kwenu. Mwanamke wake anaondoka, ambia hata wewe sitaki kuzungumza sana na wewe, yalla. Akawa analala peke yake, tafikiri hajaoa. Ka'b bin Malik. Huu ni mtihani wa kutengwa. Siku tutakuja kuelezea kisa yake Ka'b bin Malik. Mpaka siku ya 50 alfajiri ndo alikuja mtu nyumbani akasema, Ka'b bin Malik abshir, ewe Ka'b furahi. Asema fakharatu sajidan shakiran lillah, niliporomoka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikajua faqad taba Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametukubalia. Kule katika sura Tauba, wa ala thalathati alladhi khulifu, wametajwa katika suratu At-Tauba watu hawa. Alitengwa, alipata shida. Sasa leo you can imagine Nabii Allah Ayub anatengwa kwa maradhi yake, anaenda kujengewa kibanda jalalani, watu wanakotupa takataka. Ufikiri alikuwa akihisi nini katika nafsi yake? Mtihani na madhila makubwa sana haya yalompata Nabii Allah Ayub.